Tutakuwa na mkutano ya parliamentary group ya chama ya ODM na chama ya UDA ukiongozwa na President Raila Amolo. Sasa hii ni nini? Na President
Welcome to PAP TV, broadcasting the world differently. People and places unveiled.
Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wang'ang'a presenter. Na Junet Mohamed hivi majuzi tumemuona akiwa kwenye mkutano mkubwa sana na Mama Ida Odinga amekuweko pale, Rais William Ruto pia amekuweko kwenye mkutano huo. Lakini kitu ambacho kinaendelea kuwashangaza wananchi ni kwamba Junet Mohamed alipokuwa anajaribu kutaja Mheshimiwa William Ruto kama rais wa Kenya, tunamuona Junet Mohamed akijaribu kusema rais wa Kenya Raila Amolo Odinga, alafu kimchezo mchezo anarudi tena kusema au ni makosa gani, ni hali kadhalika. Mpenzi mtazamaji, unafikiriaje maoni yako? Je, unafikiria Junet Mohamed alimeka haya makosa kimakusudi, ama tuseme pengine kile ambacho waandishi wa mambo ama wa taarifa nyingi husema ni script, pengine ilikuwa pengine ni kufurahisha wananchi pale, ama ilikuwa pia ni kujijengea jina. Junet Mohamed anaposema rais wa Kenya William Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto ameketi pale kwenye mkutano. Mpenzi mtazamaji, je, unafikiria ni kitu ambacho ni sawa pengine hata kana kwamba ni kuchase numbers na hali kadhalika? Je, unafikiria ilikuwa na umuhimu ama unafikiria pengine ni kitu kilikuwa kimepangiliwa kupima temperature ama anga? Mpenzi mtazamaji, unafikiriaje? Kwa sababu Junet Mohamed badala ya kusema Rais William Ruto tunamuona anasema Rais Raila Amolo Odinga. Je, mpenzi mtazamaji, ni makosa ilifanyika ama pengine kuna kitu ambacho mimi na wewe hatuwezi kukielewa? Hebu tuandikie pale. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikuwa Wanga presenter. The only way unaweza tu support ni kuchukua simu yako na dial star 837 star 23 66 hash na make sure una subscribe, una comment na una share. Alafu hebu sikiza Junet Mohamed akisema ya kwamba Rais Raila Amolo Odinga. Je, ni makosa ilifanyika ama pengine
Yoyote asilete porojo ya kwamba kuna mtu ameingia serikali kivyake? Lakini wasisahau pia mambo ya chama. Hawa pia wakumbuke ya kwamba ODM iko na hii negotiations ikifanyika kuna appraisal. Wakumbuke chama, wafanye kazi ya chama, Your Excellency. Saa nyingine wanasahau chama. Ya pili ni mambo ya 10 point agenda. Mimi nimesikia wenzangu wakisema ati tarehe 7 ndio mwisho ya 10 point agenda. Kama wewe birthday yako ni tarehe 7 ama siku ile wewe umeoa ni tarehe 7, hiyo ni mambo yako. Hii karatasi ambayo imesainiwa na baba na President Ruto inasema tarehe 7 ni first anniversary ya hiyo maktaba hiyo ambayo wameandika. Na siku ya Tuesday, sio ile yetu ya ile siku ya Tuesday hii tutakuwa na mkutano ya parliamentary group ya chama ya ODM na chama ya UDA ukiongozwa na President Raila Amolo. Sasa hii ni nini? Na President William Samoei Ruto na party leader wangu Dr. Oburu Oginga, tutaambia Wakenya wote ile mambo ambayo 10 point agenda imefanya hapa Kenya. Wale watu ambaye wanataka kuendesha mambo ya chama kwa street, vile Dr. Otiende amesema, sisi kama chama hatuwezi kufanya vitu ya chama kwa barabara ama kwa street. Tuko na organs ya chama ambayo wanafanya uamuzi katika chama yetu, na vile Otiende amesema, chama imefanya uamuzi ya kwamba tutaanza structured negotiation na chama ya UDA. Na sasa tukifanya structured negotiation ndio tutasonga mbele. Na Tuesday tutaeleza Wakenya vile mambo ya 10 point agenda imekamilishwa na Wakenya.